Wabarakatu. Ni siku ingine tena tumeingia katika viwanja hapa na ni siku mzuri leo.
Hii fimbo
Naona hali ya hewa ni mzuri, kuna jua leo. Najua mvua ni amri ya Mwenyezi Mungu, inakuja inaenda, inakuja inaenda, lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi wanadamu kwanza tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuumba sisi kama wanyama, ametuumba, ametupatia akili. Hebu wewe jifikirie wewe mwanadamu. Kwanza kama ungeumbwa ng'ombe tungekuwa tunakukula kila siku. Kama ungeumbwa kondoo tungekuwa tunakula wewe kila siku. Ungeumbwa samaki hivyo hivyo. Ungekuwa mende kila siku tungekuwa tunakimbizana na wewe na dumu kwa makabati.
ama bolt,
Lakini sisi tumeumbwa, tumepewa akili, tumeonyeshwa hii ndio njia sawa na hii ndio njia nzuri. Na tena mwanadamu ashukuru neema za Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwa Mwenyezi Mungu ile neema atumetupatia, tunashukuru kidogo sana. Hebu angalia, macho unaye, unaona, macho mbili, hii tochi mbili umepewa na Mwenyezi Mungu. Hulipii kodi.
hakuna kodi unalipa.
Mdomo ndio hii ya kuongea, hulipii kodi. Tumbo ndio hiyo, umepewa factory ya kuchunga chakula ile unakula. Unakunywa maji, unakunywa uji, unakunywa soda, unakula maembe, unakula miwa, zote zinaingia hapa. Lakini Mwenyezi Mungu akatengeneza factory hapa. Inachuja hizo vitu zote, ingine inaenda inakuwa faida kwako, na ingine unatoa kama waste mkojo, na ingine unatoa kama choo. So kwa hivyo tunafaa kushukuru Mwenyezi Mungu sana. Sasa leo ni siku mzuri, na leo niko na ndugu yangu hapa ambaye ni kijana yetu mzuri, na kijana yetu mzuri, na sijui anaitwa namna gani. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Unaitwa nani kakangu?
Mimi jina ni Daniel Mkristo.
Daniel Mkristo. Asante sana Daniel. Daniel, leo ni swali gani ungetaka kuuliza sisi Waislamu tuweze kukujibu?
Mimi leo swali langu linakuja upande wa Muhammad.
Naam.
Huyo sasa huyo mtume wenyu huyo.
Yes.
Sisi kama sisi Wakristo huwa tunaamini ati Yesu ni mwana wa Mungu. Na kabla Yesu hajazaliwa kulikuwa nana nabii alikuwa anaitwa Isaya, alitabiri akasema hapo mtoto atakuja kuzaliwa.
Naam.
Haya, sasa mimi swali langu linakuja hivi. Ni kwani nyinyi ati mtume wenyu sasa alikuwa ametabiri hapa atakuja kuzaliwa? Sasa ila atumwe kwa watu.
Asante sana. Swali lake iko mzuri sana na nimeongea na yeye, na yeye sitamuuliza ushahidi kwa sababu kuna vile tumeongea na yeye, unajua hiyo ni yetu na yeye. Kuna vile yeye amesema hajaenda research sana, kwa hivyo na bado anafanya research, kwa hivyo sitamwambia anipe ushahidi. Kwa hivyo ndugu yetu ni mzuri na kijana yetu, na anataka kujua. Anasema katika Yesu alikuwa ametabiriwa ya kwamba katika Isaya ama katika Malaki, mahali nyingi sana ametabiriwa atakuja. Je, huyu Muhammad na yeye alikuwa ametabiriwa wapi? Ndio anataka kujua hiyo. Sasa kitu ya kwanza ambaye ningekufahamisha kwanza, nabii akitabiriwa lazima utabiri itimie, si ni kweli? Na ukiona nabii ametabiriwa na haijatimia, basi huo pengine huo nabii hajakuja ama hajafika. Na manabii wakitabiriwa zamani walikuwa wanatabiriwa vile watakavyokuja, ima nchi ama mji atakayotokea, ndio walikuwa wanatabiriwa hivyo. Kwa mfano, wacha tuanze na umeniuliza habari ya Muhammad. Kwanza wacha ni tuende kwa Korani, alafu dakika moja tutarudi kwa kitabu chako. Sawa ndugu yangu?
Lakini sisi Yesu akitabiriwa sasa atakuja kuzaliwa. Sasa ilikuwa in Old Testament. Sasa mimi sasa ningependa tutoe hiyo kwa nani? Kwa sasa Agano la Kale.
Oh, kwa Muhammad.
Kwa Muhammad ukitoa ukitumia hiyo Old Testament.
Oh. Haya, anasema utabiri wa Muhammad nisiangalie kwa Korani, niwachane na Korani, ni utoe kwa Old Testament.
Old Testament.
Mimi nitaitoa tu, alafu na mimi nataka na wewe unieleze, kwa sababu kwanza tuanze na Yesu tuangalie, ndio tufananishe na ya Muhammad. Tuangalie ya Yesu kwanza, ndio kisha kwa Muhammad, tusije tukaenda wrong. Sasa tunaanza na Yesu ya kwanza 5:2 kitabu cha Mika.
Mika 5:2. Ye mambo ni ya Mika ina.
Ameniambia nisiende kwa Korani, amesema Korani kwanza wachana naye. Mimi nataka hiyo maneno ya Muhammad, nataka unitolee kwa Biblia. Haya sawa, twende.
Ye mambo ya Mika.
Haya, ndio natafuta Mika, ngoja kidogo.
Mika iko huko katikati huko.
Naye ngapi ngapi?
Haya, 5:2.
5:2.
Naam mwalimu wangu.
Mambo ya Mika. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwao elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokee mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo utabiri huko hapa kwa Mika unasema wewe Bethlehemu Efrata, wewe ulio mdogo kamwe katika miji ya Yuda, kwako kutatoka mtawala ambaye atakuwa mtawala kwa Waisraeli.
Wa Israeli.
Bethlehemu tunajua kuna mtu alitoka pale. Aliyetoka Bethlehemu ni nani?
Aliyetoka Bethlehem. Alikuwa Yesu
Yeah, kwa sababu amezaliwa mji wa nini?
wa Bethlehem.
Oh, asante sana. Kwa hivyo kutabiriwa kwake pale, ametabiriwa mji atakayetokea, lakini hakupeana jina. Si ni kweli?
Ndio pale walitabiri wakasema atakuja kuzaliwa kwa ajili ya sasa because there
Ndio mimi nasema akitabiriwa, yani tumetabiriwa tu, tukiona hiyo Bethlehem kumetokea mtu, tujue hapo kunatoka huo ni nani? Atakayekuja kutawala watu gani?
watu wa Israeli.
Na tukajua Bethlehem ndio alizaliwa nani?
Yesu
Akatoka wapi? Kwa hivyo utabiri wa Mika umetimia hujatimia?
umetimia.
Asante sana. Na wewe ukaniambia sasa na mimi nikupe utabiri wa Old Testament kuhusiana na Muhammad, sawa? 33 azia 2, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
33 22, kumbuka la Taurati. Ngapi ngapi? 33
Azia 2.
33:2. Inasema, akasema Bwana alitoka Sinai.
Angalia hapa kuna utabiri hizo, kuna utabiri tatu. Utabiri ngapi? Tatu zinatajwa hapa. Kwa hivyo uanze kuzihesabu. Kumbukumbu la Taurati ama Deuteronomy 33 kuanzia mstari wa pili inasemaje?
Bwana alitoka Sinai
Yaani Mungu alitoka Sinai,
akaondokee kutoka Seiri,
Akaenda tena akatokea katika mji wa Sairi,
aliangaza katika kilima cha Parani.
Hiyo ni utabiri ngapi?
Huu ni utabiri
Utabiri moja ni kutoka Sinai, sawa?
wa pili.
Na wa pili ni Sairi, sawa? Na wa pili ni Parani, sawa?
Sasa hapo sasa hajatabiri bado.
Ndio tunamaliza.
Sasa hiyo ni kusoma tu bado tu yani.
Ngoja ndio hiyo ni utabiri. Haijatajwa kule wakati tulikuwa tunasoma mambo ya Yesu.
Kwani kule imetajwa Yesu?
Sema hapo mtoto
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo na ndio nione ni kuanzia hapo ndio sikuja kuruka baadaye. Tukasoma ya kwamba Bethlehemu Efrata, ulio mdogo kama katika miji za Yuda, kutoka kwako wewe atatoka mtawala atakayetawala watu wangu Kanaani.
wa Israeli.
Hapa naye tunaambiwa Mungu alikuja katika Sinai, akatoka Sinai akaenda Sairi, akatoka Sairi akaenda katika mlima wa Parani. Utabiri ngapi hizo?
Hiyo ni tatu.
Aliyetoka Sinai ni nani? Aliyekuwa anaongea na Mungu.
Aliyetoka
Mlima wa Sinai. Aliyekuwa mlima wa Sinai ni nani?
alikuwa Musa,
Musa.
Kwa hivyo utabiri wa kwanza umetimia, sawa?
Moses.
Sairi ni milima pale Yerusalemu. Aliyetoka Yerusalemu ni nani?
Aliyetoka Yerusalemu alikuwa Yesu.
Parani. Unajua iko wapi?
Kilima Parani.
Mlima wa Parani uko wapi?
Parani ko nani?
Wapi?
Saa kama sija
Kama hujui wewe nilikwambia sitakuuliza, ulisema hujafanya research sana.
Parani kwa nini?
Parani nakusaidia. 20 21 21 Mwanzo.
20 ngapi ngapi?
21 21 Mwanzo.
21.
21 Mwanzo.
21. Mwana unapewa elimu ya bure wa.
Nakusaidia Parani iko wapi?
Ai, na ulipia hata chochote. 21 21. Yeye inasema hivi. Akakaa katika jangwa la Parani.
Huyo ni Ishmaeli. Alikuwa anaishi katika jangwa la nini?
Ndio hii.
Parani. Parani.
Tunajua Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Ishmaeli na nani?
Lakini mtoto wake mwenyewe Isaac, huyu mwingine.
Ngoja kidogo taratibu. Ngoja kidogo.
Usikate mtume wa Mungu.
Ngoja kidogo. Kwa watoto tutakuja. Kwa watoto
Kwanza usikate mtume wa Mungu.
Sasa sasa mtoto wenye sasa mwenye sasa the promised son sasa alikuwa Isaac.
ngoja kidogo.
Sasa mpata tu Ishmael sasa kutajwa kama
Sasa unajua uliniambia nisikuulize.
hayuko kama
Wewe tulisikizana na wewe, uliniambia hujafanya research na tukaelewana vizuri.
yani Ishmael ni kama sasa but mimi Old Testament nilisoma soma kia
Ukaniambia nisikuulize.
Si uliniambia sikuulize. Sasa umeingia kwa maswali.
Sasa tutauliza.
Sasa itabidi nikuulize.
Uliza.
Sasa unasema Isaka ndio mtoto wa promise.
Promise child.
Kwa andiko gani?
Andiko siwezi kumbuka ni but sasa mimi what I know.
Sasa si tulisikizana tukasema nikuache.
Mungu aliambia Abrahamu. Sasa mimi nitakubariki na mtoto.
Mbona unakosa heshima
Unaona? Alimwambia nitakubariki na mtoto. Sasa kumwambia watoto mtoto. Unaona sasa hiyo maneno ya Ishmaeli ilikuwa mipango ya Abrahamu hiyo.
Wewe ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe nikuulize. Sasa wewe si ulisema sikuulize kitu kwa sababu hujasoma vizuri. Si ndio? Sasa naomba unitolee andiko inasema ya kwamba Isaka ndio mtoto wa Ibrahim peke yake.
kwa Biblia?
Mimi siwezi jua lakini nani sasa ndio nani?
Na mbona unasema na ujui?
Sasa kama hujui, na tulisikizana vizuri, na tulielewana kwanza kabla hajakuja.
Sasa tusiende kwa maneno ya Abrahamu.
Tukaelewana, aliniambia sijasoma sana vitabu, kwa hivyo usiniulize andiko fulani.
Sasa mimi nilikuwa nataka unaona mimi swali langu sasa huko yote.
Nikamwambia sitakuuliza, mimi nitafundisha tu.
Sasa mimi swali langu lilikuwa tiani huyu Muhammad.
Ngoja kidogo.
Tabiriwa wapi?
Ngoja kidogo.
Sasa lilikuwa swali langu.
Tuende kwa wacha na utabiri hapo.
Ngoja kidogo. Sasa angalia, wacha sasa, basi nisikize.
Muhammad hiyo. Abrahamu hiyo mimi nimesema ni Abrahamu.
Basi nisikize. Nisikize.
Huko ametoroka.
Andiko yangu mimi sasa maneno ya Abrahamu mimi sasa nilikuwa nimesema maneno ya Abrahamu.
Okay, sawa. Okay. Kama hujui basi wacha nieleze. Wacha nieleze. Nitaenda hata kwa Muhammad nitakuja tu kabisa. Ziko mingi sana kwa Biblia.
Nimesema maneno ya Abrahamu, sasa nilikuwa nataka ya Muhammad.
Nisikize kwanza. Wakati unaongea, naongea, we nyamaza, na wakati huo unaongea na mimi na nyamaza. Ndio watu wataelewana vizuri, si ndio? Mimi nilikuwa naelezea. Nimetoa utabiri wa kwanza katika Kumbukumbu la Torati 33 mpaka 3. Utabiri wa watu watatu. Huyu mmoja tumeambiwa alimalizia katika kilima cha Parani. Na Parani ni Ishmaeli alikuwa anaishi pale. Na Ishmaeli ndio babu mkubwa wa Nabii Muhammad. Na katika babu mkubwa wa Yesu ni kutokana na Isaka. Urongo?
Ni ukweli.
Ni kweli si kweli? Babu mkubwa wa Yesu ni Isaka.
Ni ukweli.
Babu mkubwa wa Muhammad ni nani? Ni Ishmaeli.
Ishmaeli.
Kwa hivyo hii ni utabiri wa watu watatu, na huyu katika hii kilima cha Parani ndio Ishmaeli alikuwa anaishi Parani, na Parani iko Maka. Na hapo Maka ndio alitoka Muhammad. Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa? Mimi na taratibu tu. Sawa. Hiyo ni utabiri wa kwanza. Utabiri wa pili wa Muhammad katika Biblia. Najua nyinyi hamwangaliagi. Sawa. 18:18 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
18 nilikuwa na Isaia.
Na hata usiende Isaia kwanza.
18 18
Na tena mimi nakupeleka sasa mpaka nakupeleka New Testament, naenda Old Testament namalizia.
18 18 inasema. Unajua ni mtu ni vizuri kujitetea aseme bana hapo si msiende. Tumerudi. Tuko kwa Muhammad sahi. Inasema hivi: mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwao ndugu zao, mfano wako wewe.
Mandugu wa wana wa Israeli ni akina nani?
Mandugu wa wana wa Israeli. Mandugu wa wana wa Israeli sasa alikuwa nani? Sasa ni wakina Musa.
Ni Waarabu bwana.
Mandugu Musa ni Muisraeli. Mandugu ya wana wa Israeli ni akina nani?
Sio Arabu.
Watoto wa Ishmaeli, my friend.
Ni
Si ndio mandugu ya wana wa Israeli?
Israeli
mandugu za Wayahudi ama Waisraeli ni Waarabu, sio Waafrika.
Mandugu zao ni akina nani?
Mimi na wewe uelewe kitu eh?
Unaelewa kweli? Sasa wacha naona elimu ya huko inamshinda.
Twende huko. Namshinda.
Ngoja kidogo. Isaia 11 21:13. Wacha nikupeleke kwa ile, nimeona hiyo elimu ime capacity ya hiyo wewe uwezani naye.
21:13 mambo ya Isaia
Wacha nikupeleke kwa ile rahisi kabisa. 21:13.
21:13.
Hiyo ni Isaya. Sawa? Haya.
Angalia hapa. Ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo juu ya nini? Nani? Hebu kidogo, kidogo. Wachana na yeye, wachana na yeye. Wachana na yeye. Unajua amekupitia kwa njeri. Sasa ndio shida hiyo, mambo iko hapo. Haya, 21 Ali. Tuendelee.
Aya 21:13 mambo ni ya Isaia inasema.
Inasemaje?
Ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo juu ya nini?
Arabuni.
Nini maana ya ufunuo?
ufunuo ni kama nani? Prophesy.
Prophecy.
Revelation.
Umeelewa vizuri? 3:7 Amosi. 3:7 Amosi soma.
Niende kwa Amosi. Haya sawa. 3:7 mambo ni ya Amosi inasema.
Inasemaje?
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mungu mwenyewe Kumbe wale wanaofunuliwa ni watu gani?
Manabii bana.
Ni manabii.
Na hapa Isaya anasema kuna ufunuo kutoka nchi gani?
Arabuni.
Aliyetoka Arabuni nani?
Nice. Sasa hapo hawajataja hapo Muhammad.
Hajataja Muhammad eh?
Hawa hawajataja Muhammad.
Haya, Mika 5:2.
Sasa hawajataja Muhammad. Wamesema tu Arabuni.
Taratibu. Sawa. Sawa. Hakuna shida. Hakuna shida. Hata mimi sisemi ni Muhammad, sijasema, nimesema? Sijasema. Haya, 5:2 Mika.
5:2 mambo niambike inasema. Ai, huyo naye sijui kama amekuja kuelewa. Sijui.
Sasa wamesema Arabuni.
Ngoja kidogo.
Hawajasema Muhammad.
Taratibu tu. Taratibu tu. 5:2 Mika.
Sijaona kama umekuja kuelewa, lakini tutakusomesha tu.
Haya, 5:2.
Sababu masomo ni bure, tunakupatia tu. Mambo ya Mika 5:2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwao elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokee mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ndio. Huyo naye ni nani?
Hiyo ni Yesu Kristo.
Ameandikwa Yesu.
Imeandikwa ni Yesu.
Sisi Yesu.
Imeandikwa Yesu. Na mbona
Sisi Yesu sasa.
Ameandikwa Yesu.
unaongeza?
Usiongeze. Hata mimi sijaongeza.
Na mbona unaongeza?
Wewe umeniambia Isaya nisiongeze na wewe usiongeze. Ni nani huyo?
Sasa huyu ni Yesu.
Wapi imeandikwa ni Yesu?
Sisi walisema atazaliwa katika nyumba ya Yuda. Sasa Yuda.
Imeandikwa wapi ni Yesu?
Ngoja kidogo taratibu. Na hapa imeandikwa Yesu. Biblia inasema usiongeze wala usiongeze wala usipunguze.
Ya Isaya ulituambia
Ya Isaya wamesema kuna ufunuo kutoka Arabuni. Tukakuuliza nani alitoka Arabuni, ukakataa. Hii nimekuuliza Mika, unasema ni Yesu, unaongeza. Kwa nini unaongeza kwa nini?
Sasa kwa sababu hapo wamesema kwa familia ya Yuda. Sasa Yuda
kwa sababu imani hiyo ndio imani.
Familia ya Yuda. Haya, familia Ali, tunaenda naye vizuri, tunaenda naye vizuri.
Ni imani yake.
Okay, hiyo ni imani yako vile unasema.
Ni imani yako.
Haya, huyu naye alitoka Arabuni ni nani?
huyu mwenye alitoka Arabuni huyu ni nani? Ni Ishmael huyo sasa ndiye alikuwa anaishi huko.
Nabii gani anajulikana alitoka Arabuni? Duniani anajulikana alitoka Arabuni.
Ni Muhammad.
Na mbona unakataa?
Ni Muhammad sasa ni sasa hajatajwa hapo Muhammad.
Kwani kule kwa Yesu manabii katika kutabiriwa kwao hawakuwa wanatabiriwa kwa jina kwa sababu wanakuwa hawajazaliwa. Mtoto anaweza pewa jina kama hajazaliwa. Wewe unaweza jina, mama yako anaweza kupatia jina na ajui kama ni msichana anazaa ama ni kijana.
Siku hizi bwana wanapatiana.
Wanapatiana kwenyu.
Na siku hizi kila mtu ukienda sasa hospitali wanakupima sasa wanajua tu ni kijana.
Wewe ngapi
Unajua, ngoja kidogo.
Pea jina.
waliambiwa anabeba mapacha na ikashindikana nani sio mapacha?
Hebu ngoja kidogo. We kubeba mimba na kupigwa picha pale x-ray ukaambiwa ni msichana ama ni kijana, hufai kufurahia kwa sababu hujui kama huyo mtoto azaliwa kama amekufa. Na akizaliwa kama amekufa, jina iko itaenda wapi? Wewe namna gani?
Haya.
Nyinyi wacha nikwambie vitu kama hiyo.
Sasa acha turuke hiyo.
Sasa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo. Hiyo ndio utabiri wa Muhammad katika Bible. Na wewe hutaki kuusikia, hata hutaki.
Nimeshaelewa, nimeshakuelewa hapo.
Wacha nikumalizie na ya mwisho 4:21 Wagalatia.
Sasa hapo tumeelewa sasa.
Ngoja nimalizie ya mwisho.
Mambo ni ya Wagalatia, tunakupeleka huko kwenu kwa Wagalatia.
Wacha nikuende huko.
4:21. Sikiza hiyo.
Paulo naye anasemaje kuhusiana na hiyo mambo ya Muhammad? Paulo anajua hiyo maneno. Ama tutakusomea aya mbili za Paulo. Ngapi? Mbili, utabiri mbili.
Maneno ya Paulo mimi.
Hata utaki. Utaki na wewe ni msomi wa Biblia.
Sasa acha tuende upande mwingine.
Hebu soma alisoma kwa faida ya watu wengine.
Wagalatia ngapi?
4:21.
Tuko hiyo upande wa Paulo kidogo.
4:21.
Inasemaje?
Bila Paulo hakuna Ukristo.
Haya, Ali, twende Ali.
Ujue namna hiyo. Bila Paulo Kristo hakuna.
Twende Ali.
Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria?
Aha. Ndio.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Nani? Ndio. Aha. Tuendelee.
Lakini yule wa mjakazi
Aha.
alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Aha. Ndio.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Eh. Aha. Kwa Aha. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Kumbe maagano ni ngapi?
Mawili.
Maagano ni mawili. Moja iko wapi?
Arabuni.
Ana Arabuni katoka nani?
Arabuni ikatoka.
Wewe kataa Muhammad 1:13 ya Efeso.
Utakata
1:13 wa Efeso. Mimi nakupeleka tu pole pole tu.
mambo ni ya Waefeso.
Mimi hata sina kifua, pole pole tu. Moja.
Mambo ya Waefeso 1:13 inasema hii mambo ya Waefeso, nanyi pia katika huyo, angalia hapa, nanyi pia katika huyo Mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za uokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye
Inasemaje? Anaambiwa huyo. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu,
Aha. Huyo Roho ni Mtakatifu. Ako wapi?
ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ako wapi huyo Roho? Akuleta wokovu?
Arabuni.
Na Arabuni katoka nani?
Sasa acha turuke hapo tuende kwa swali lingine.
Oh, kumbe umeelewa.
Hapana, sasa sijaelewa hiyo sasa.
Kumbe umeelewa. Ameshaelewa. Mwanaume ukisikia amekwambia wachia hapo.
Unajua haifanyia hiyo utafiti. Haya, sasa swali langu lingine liko hapa. Sasa kama sisi Wakristo huwa tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, na nyinyi mnasema Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa nini nyinyi mnasema ati Yesu sio mwana wa Mungu? Na sisi hata mimi upande wangu mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu.
Unajua hivyo? Unajua kuliko Mariamu eh?
Najua ati Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe unajua kuliko Mariamu eh?
Haya, sasa haya, sasa mimi swali hilo najua tumeizungumzia hapa siku nyingi sana.
Mama yake unajua kuliko yeye. Haya sawa.
Na mimi ningetaka badala ya kushinda tukikimbia huku na huku east na west, tumuulize Yesu direct kama yeye ni mwana wa Mungu. Unaonaje?
Yesu mwenyewe. Siko kwa Biblia hapa. Uko hapa?
Sasa hata
Ali, wachana na watu wa nje kabisa. Watu wa nje tulisema ukisikia mtu anaongea nje wachana naye kabisa, wacha aongee huku nje peke yake. Akitaka kuuliza swali atakuja hapa. Tunataka ule mtu anauliza swali anakuja hapa, si kuongea akiwa huko nje. Nauliza hivi, mimi naomba nimuulize Yesu direct. Si Yesu alikuwa anaongeaga?
si Yesu alikuwa anaongea.
Alikuwa anaongea. Unaonaje tujibu swali hii yetu na wewe? Hiyo tata yetu na wewe iishe.
Kwa sababu hata mimi
Unaonaje tumuulize yeye?
tuende basi.
22, Mathayo 62, 26 aya 62. Matthew. Hiyo swali unauliza, Yesu akaulizwa na wale wakuu walikuwa wanatawala Yerusalemu, wakamuuliza swali hiyo.
6:26.
Swali tu unauliza hapa saa hii. Yesu aliulizwa hiyo miaka ya zamani. 26:62.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Si unajua kuhani mkuu kule kwa Israeli walikuwa makuhani wakuu, si unawajua? Walikuwa kwa wakati ya Yesu. Sasa Yesu wanamuuliza Yesu swali hiyo hiyo unaliuliza.
hujibu neno?
Wewe Yesu kwani ujibu neno?
Hawa wanakushuhudia nini?
Aha.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu kwanza hakuongea.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Aha. Yesu, hiyo swali unaniuliza. Yesu anaulizwa aseme kama yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu ni Yesu.
Anayefaa kujibu ni nani? Kwa hivyo tufuate maneno ya nani?
Ya Yesu.
Haya, sikia majibu ya Yesu.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Akamwambia wewe ndio unasema hiyo maneno.
Ina maana hiyo ni yake.
Haya, sikia.
Lakini nawaambieni tangu
Sikia sasa, sikia anza sasa. Sikia anza sasa, endelea.
sasa, mtamuona mwana wa Adamu.
Tangu sasa
Mtamuona mwana wa Adamu.
mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Sio mwana wa nani?
Batie ni mwana wa Mungu. Haya sasa
My friend, hapa unajua hapa hatuendagi hivyo.
Huko hatuendange namna hiyo.
Mchezo mchezo hakuna. Hii ni maneno ya Mungu tunaongea. Watu wametoka kazi, wengine wamesimama hapa wanataka wakusikize wewe wapate faida, wanisikize wewe mimi wapate faida, lakini hakuna cha mchezo. Maandiko imeandikwa. Hebu rudia tena mwalimu.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Ndiyo. Ndiyo.
Hawa wanakushuhudia nini?
Ndiyo.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ndiyo.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo. Kama endelea.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni
Endelea. Mimi nawaambia nyinyi ambaye mnaniuliza hiyo swali tangu saa hii.
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Anasema yeye ni mwana wa nani?
mwana Adamu ni mwana wa Mungu.
Na wewe unasema yeye ni mwana wa nani?
Nisomee Yohana.
Ngoja kidogo, taratibu kwanza. Hiyo maneno Yesu, hiyo Yesu amejibu hiyo answer ni kweli ama ni urongo?
Ni mwana Adamu. Mwana Adamu amekubali. Ni ukweli hiyo.
Haya, toa yako ya kupinga.
Haya, toa ya kupinga sasa.
Haya. Sasa unisomee Yohana 3:16.
John 3:16.
3:16 soma. Hata unasoma tu kwa kichwa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nani kama
Ni kweli rongo?
ni ukweli? Nani kama sasa ni maandiko natuambia?
Ah, nani huyo? Nani huyo?
Huyo mwana ni nani?
Kwa mwana nani?
Omwana mwana sio mwana sasa si
Sababu haijasema ni Yesu.
Haijatajwa ni nani?
kia alikuwa ni Yesu sasa
Haijasema ni Yesu.
Wewe usiongeze Biblia.
peleka pole crucifixion.
Usiongeze Biblia. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza unapata mapigo, ukipunguza unapata mapigo. Andiko imesomwa na mwalimu vizuri, Yohana 3:16 haijasema ni nani. Kwa hivyo usiongeze.
Hayo.
Wewe tuambie ni nani?
Nilikuwa nasoma off-head, sawa?
Haya sasa
Sasa hii tunasoma direct.
Wacha some, amesoma kwa kichwa.
Wacha nisome direct. Wacha nisome direct, sawa?
Sasa wacha asome sasa kwa kitabu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hapo kuna Yesu.
Haya sasa nisomee hapo 22, nisomee 22.
Ah, ni nani huyo? Ngoja kidogo. Ngoja 22 hapo hapo.
Hapo hapo 22.
Ah, endelea.
22 hapa 22.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, wakashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Si Yesu sasa ametajwa hapa baada hajatajwa.
Imesema baada ya nini?
Baada ya nini?
Baada ya nini?
Sasa baada ya hayo sasa yale maneno yenye ilikuwa nani imetolewa pale.
Hayo nini?
Sasa ndio sababu nani sasa huyo ni Yesu. Si huyo ni Yesu ndiye ametajwa hapa.
Hajatajwa ni yeye.
Mwana ni Yesu.
Mwana ni Yesu.
Mwana ni Yesu.
Yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Yesu
Mungu ako na watoto wangapi?
Mungu mwana akipekee ni mmoja, ni Yesu Kristo.
Peke yake.
Peke yake.
Peke yake ananga wana.
Una hakika hakuna mwingine?
Hakuna mwana mwingine, ni mwana wake ni mmoja.
Una hakika hakuna mwingine?
Hakika.
Yesu, Mungu hana mwana mwingine, ni mmoja tu.
Jameni,
Na ikipatikana wengine
Mmoja tu.
amesema na kipatikana wengine itakuwaje?
hata zaidi ya moja, wawili, watatu.
Nataka wana wengine. Mungu hana wana wengi.
Ine 22.
Ni mmoja tu.
Ngoja kidogo, tutataka kujua Yesu ni namba ngapi? Tutajua na Yesu.
4:22 Mwanzo Kutoka 4:22 Kutoka.
Kitabu cha Kutoka.
Haya. Ai, ati Mungu hana mwana mwingine. Biblia imejaza mwana wa Mungu wengi sana.
Soma.
24 inasema 4:24
4:22 Kutoka.
4:22 Kutoka, niko naye. Bwana akamwambia Musa, angalia hapa.
Mungu anamueleza Musa, sikia sasa habari.
Bwana akamwambia Musa,
Nenda.
Bwana akamwambia Musa, hapa utakaporudi Misri, angalia
4:22 Kutoka.
na waambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli, Israeli ni mwanangu mimi, ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza.
Naye mwambie Farao, Mungu anasema hivi, Israeli. Endelea. Nani? Huo ni wangapi?
Huyu ni Israeli. Huyu ni Israeli.
Unaona?
Sasa unaona.
Ngoja kidogo. Hawa ni wangapi sasa? Ukiongeza Yesu, ngoja kidogo.
Sasa do you know,
Umesema hakuna mwingine katika, umesema Yesu ndio peke yake.
Mungu ako na mwana ni mmoja, ni Yesu Kristo.
Ngoja kidogo.
Na huyu
Sasa kwa sababu tukisoma hiyo John mwana wake kipekee ananga mwingine.
Na huyu? Ngoja kidogo, wewe. Unajua sasa tunataka mtu ambaye anataka amekuja kuelewa.
mtu anataka kuelewa.
Kama umekuja kubisha haitasaidia.
Haikusaidii chochote.
Mungu ana wana wawili. Ni mwana wa Mungu ni mmoja.
Hii ni uongo.
Ni uongo hii eh?
Hii ni uongo. Mzaliwa wa kwanza ni uongo.
Sasa do you know sisi kama sisi wa Kristo. Sasa kama sisi wa Kristo huwa tunaamini Mungu ako na mwana mmoja ni Yesu.
Haya, fanya hivi. Wewe pumzika. Pumzika kwa sababu nimeona huko serious na unaona hutaki kuuliza, wacha mwingine aulize swali. Wewe kaa tu pale chini.
Enda.
Naona wewe mambo yako ni mazito.
Vuta unyunyu.
Wewe pumzika tu.
Njoo babu.
Hutaki kuelewa.
Njoo tu. Acha huyu atakuje.
Njoo. Njoo uliza swali lako. Huyu naye ni mwingine. Huyu naye ni mwingine. Yes. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki.
Huyu wangi na maneno.
Swali lako ya leo ni gani? Unajua umekuja na ya leo. Unajua umefanya research jana usiku, unajua umekuja na maswali kali kali. Usiniulize ile kali sana. Swali.
Mimi kwa majina ni Alex Wafula Wamalwa. Kwanza kabla niingilie swali langu, ni vyema kwamba mmekubali kwamba Mungu ana wana. Kwa maana Biblia inasema kwamba mtu anapoamini
Biblia inasema hivyo. So, no, swali lako, mimi nataka swali.
Swali lako. Sisi hatuamini Mungu ana wana. Wewe uliza swali yako.
Katika Waislamu sisi hatuamini hivyo. Lakini nyinyi mnaamini kwenyu. Kwa hivyo wewe swali lako ni gani? Tuifanyie kazi.
Tusukume mahali wewe uko bana. Wewe uliza swali yako.
Hapana dadia swali ya mtu mwingine.
ni sawa.
Ukidadia gari kwa huko nyuma kwa carrier utaanguka.
Kuna siku nikiwa hapa tulisomewa kwamba katika Biblia kwamba mwanamke anafaa kuyavaa mavazi ya kustiri mwili wake, afunike kichwa wala asishuke, si ndio? Tulisomewa katika Biblia. Pale pale kuhusu mwanamume ilisema nini hiyo Biblia?
Wewe tulisoma andiko gani?
Toa andiko tusome.
Si wewe ungeenda kwa swali direct.
Hiyo ya wanawake umetuambia, ya wanaume sema.
Sasa wewe unatuambia kitu, wewe kuja direct to the question.
Ilikuwa ni katika kitabu cha Timotheo.
Ni nini unataka kujua? Hasa
Nilikuwa nataka kujua hiyo Biblia ilisema nini kuhusu mwanamume, maadili ya mwanamume, kwa maana maadili ya mwanamke tulisomewa. Kwa hivyo mwanamume naye akae namna gani?
Wewe kwa vile wewe ni Mkristo. Wewe maadili ya mwanaume kule mmefundishwaje?
Pale pale kulingana na mimi vile niliisoma ilisema kwamba mwanamume asifunike kichwa. Mbona ninyi Waislamu wafunika vichwa?
Unajua maana ya kufunika kichwa?
Si pale pale katika Biblia kwamba tumeambiwa wanawake wajistiri, wasishuke nywele na mwanamume asifunike kichwa.
Nikuulize swali. Nikuulize swali ndogo tu la logic kwanza hata kabla sijaenda kwa maandiko. Wewe ngoja kidogo.
Basi niulize.
Si unaonaga hizi sinema za Yesu? Si unazionaga?
Naonanga.
Mbona
Na Ten Commandment unazionaga?
Naonanga.
Si wote wanakuwa wamevaa kiremba?
Hayo ndio sababu nataka kujibu.
Na nakuuliza tu. Hiyo wanakuwa wamevaa vilemba?
Nataka kujibu. Katika siku zile Uyahudini, na hata ukiangalia dini iliyokuwepo hapo mwanzo, hiyo dini ilikuwa karibu inauiana na Uislamu. Kweli urongo?
Ilikuwa dini gani?
Dini ya Wayahudi wale waliokuwa wakiabudu katika
Gani hiyo?
inaitwaje?
masinagogi
Hiyo gani hiyo?
Inaitwaje hiyo dini ya Wayahudi?
walikuwa katika hiyo dini walikuwa wanafunika, hayo ndiyo yaliyokuwa mavazi yao.
Kwani hanina jina? Hawa watu gani hawa?
Lakini baada ya walikuwa Wayahudi, ndio
Watu gani hawa? Wayahudi eh? Ndio dini yao. Hebu tuangalie hiyo dini yao kwa Biblia ilikuwa dini gani?
si
Tuangalie hiyo dini. Tuone kama sisi tunakosea, kama huenda ikawa sisi ndio tunakosea. Hebu tuiangalie hiyo dini ilikuwa gani? 15:21 kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuiangalie tu kwa Biblia hiyo dini. Juu wewe hutaki kusema. 21.
15:21 mambo ni ya matendo.
Aha.
Unajua swali ya kufiche fiche usikuje nayo.
Usijaribu kuficha maneno ya Mungu.
Wewe uliza direct swali yako. Yako ni ya kujificha ficha, unajificha ficha ya nini? Haisaidii chochote, haikusaidii wala haitusaidii.
Soma ali.
1 11 20 15 20.
15:21 pole. Kompyuta naye saa zingine huwaga inaingia virus.
Oh ya kweli 15:21 inasema 20, kwa maana tangu zamani za kale,
Inasemaje? 21. Amesema vizuri sana. Hiyo dini ilikuwa ya Mayahudi ndio walikuwa wanavaaga hivyo. Yaani wanavaa hizo vitu vilemba hizo. Endelea.
kwa maana tangu zamani za kale Musa
Musa huyo huyo ule alikuwa huko zamani.
anao watu wahubirio mambo yake
Habari yake ya Musa ukitaka kuipata.
katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Kumbe habari ya Musa yote ilikuwa inafanyika katika nyumba gani?
masinagogi.
Sinagogi, sawa? Tumefika hapo kwanza. Huo ni Musa, sawa?
Ni sawa.
Kuja kwa Yesu. Twende kwa Yesu kwanza, mwalimu kwanza. Ndio twende 14:16 Luka, enda direct.
4:16 mambo ni ya Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje? Ndio. Akafanyaje? Tumeona Musa yeye alikuwa anaenda nyumba gani?
Sinagogi.
Yesu naye alikuwa anaenda nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Kulingana na mimi nilikuwa naichukulia kwamba ni msikiti.
Kulingana na wewe. Na kulingana na Biblia.
Ni msikiti. Kwa maana sinagogi haikuwa na viti.
Ngoja kidogo. Unajua sisi Waislamu sisi tunaandikaga Biblia. Waislamu wanaandika Biblia.
Hapana.
Biblia inaandikwa na watu gani?
Wakristo.
Wakristo wakiongozwa na Roho wa nani? Roho wa Mungu anaweza kosea?
Hakosei, ni kweli.
Hakosei. Sawa. Sasa Biblia ina kamusi. Hii Biblia ni King James Version ya 1952 ambayo iliandikwa na wazee 70 kutoka East Africa upande ya Tanzania na Zanzibar, walichukuliwa na wazee hapa na wazungu wazee 70 wakapelekwa London. Wakaenda wakaitafsiri from King James Version wakaiweka katika lugha ya Kiswahili. Na walikuwa wameongozwa na Roho Mtakatifu. Wakaweka dictionary nyuma ya Biblia. Ukiona neno linakutatiza nyuma ya Biblia, kuna kamusi ya Biblia, uangalie hiyo neno maana yake. Sasa waliandikaje? Soma. Nataka asome mwenyewe. Ngoja asome mwenyewe.
Haya, soma, mdomo uko naye
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Na Musa, na tumeambiwa ukiona neno sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Na Musa alikuwa anaenda wapi?
Kwa msikiti.
Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Biblia inasema Yesu akafundisha kwenye
Ngoja kidogo. Alikuwa anafundisha katika nyumba gani?
kama ilivyokuwa desturi yake.
masinagogi yao.
Desturi yake alikuwa anafundisha wapi?
Kwenye masinagogi yao ya hao.
Ya kina nani?
Nani hawa?
Hawa ni kina nani?
Usijaribu kuhepa.
Ni
Ujaribu kuhepa.
Hapa nikupe
Hapa utahepa. Nini maana ya desturi ya mtu?
Desturi, kwa maana ndio sababu unaona aliitwa mwana wa Adamu.
Ngoja kidogo, sikuulizi, usiende mwana wa Adamu, wachana naye, twende kwa swali moja tukae pale pale mpaka tumalize.
Desturi ni kawaida.
Ngoja kidogo.
Oh.
Kawaida ya mimi Kariuki kila siku naenda wapi?
Msikitini.
Kawaida wanaitwa nani?
Naitwa Alex.
Alex, kawaida yake wewe unaendaga wapi?
Kanisani.
Tunaambiwa desturi ya Yesu kila siku ya Sabato anaenda kufundisha katika nyumba gani?
Msikiti. Na mbona alipofundisha
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mbona ni yako?
Si bona, hiyo bona ni yako. Unajaribu kutwist hii swali, usitwist. Mimi tunajua design yenu vile mnafanyaga. Una twist kitu ndio watu wasijue. Hapa tunafundishana ukweli. Yesu desturi yake ni kwenda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Ni msikiti.
Na Musa kawaida yake ni kwenda wapi?
Ai,
Musa kawaida yake ni kwenda wapi?
kwenye Biblia sijasoma mahali Musa.
Hebu kata kidogo hapa kameramani wangu. Maliza ndio kwa swali lingine. Tumepata ya kwamba Musa alikuwa anaenda msikitini kwa mujibu wa Biblia. Yesu alikuwa anaenda msikitini. Sawa si sawa? Ukikataa Biblia ni hiari yako.
Ukikataa ni hiari yako ndugu yangu, hatukulazimishi.
Mimi siwezi kulazimisha ukakubali Biblia.
Na sio lazima
Ni hiari yako.
Ni sawa, lakini mafundisho yake yalikinzana na yale.
Ni sawa, lakini
Mafundisho yake na ya wao yalikinzana.
kumbe ni sawa.
Kwa hivyo ina maana hawakuwa pamoja.
Kumbe ni sawa.
hawakuwa pamoja.
Yeah.
Hebu nikuulize, mimi nimevaa nini? Nimevaa nini? Tuone kama mafundisho yao ilikuwa mbaya, sio yangu. Hii nimevaa nini? Nimevaa nini? Ongea.
Ni kanzu.
Umevaa kanzu we. 3:11 Luka. Wewe unakataa. Nyinyi unajua sasa, nyinyi mmezoea kusomewa. Unajua shida moja yenyu. Mnazoea kusomewa Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Inafungwa Biblia. Unajua huo ni nani? Hivyo hivyo hivyo.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hakuna siku utajua. Ikishamalizika hapo unaimbishwa nyimbo, unatoa sadaka, unaenda home. Hakuna siku gani utaelewa kitabu. Wewe chukua kitabu wewe mwenyewe, kaa na kitabu.
Soma mwenyewe.
Chukua hiyo kitabu, anzia kuanzia aya ya kwanza, ujisomee pole pole, ukimbizwi na mtu. Utajua mambo mengi sana. Usikubali ati mtu ndio anakuambia. Sisi tunaona msikitini. Mimi msikitini nafundishwa na imamu pale, sio? Male masheka wale wakubwa wanatufundisha sisi. Na mimi nikiwa sijui kitu namuuliza swali. Ndio naona msikitini wakati sisi tunasalishwa na imamu pale mbele, akikosea unasikia mtu
Tena mtoto mdogo anamkosoa.
anamrekebisha pale nyuma, anamwambia so, anasikia anasema subhanallah. Imamu anajua hapo kuna kitu nimekosea, anarudia ile basi na anasoma, na ni mtu mdogo. Kwa hivyo lazima popote na ukiona pahali unapoenda wamkubali kuuliza maswali, jiulize mara mbili.
Haya, wacha tuulize.
Ukiuliza swali unaambiwa uko na pepo ya maswali. Sasa shida hiyo. Haya, tuendelee.
Na pepo ya maswali Kenya imejaa.
Soma 3:11.
Kwanza Jumapili na Jumamosi.
Soma Ali tafadhali.
Inasema hivi. Makutano wakamuuliza tufanye nini basi?
3:11.
Namaliza ustadhi.
Sijamaliza sasa, rudia tena kwa sababu tumeenda nini, rudia hapo tena. 3:11.
Ndio naenda hapo, ndio nakusahihishia maneno.
Nataka
Makutano wakamuuliza tufanye nini basi?
Ali.
Akawajibu.
Ali, nasema usome 3:11 Luka.
Si ndio nasoma?
Sio hiyo. Akamwambia mwenye nini?
Ndio nasoma, usinikorofishe bana.
Luka 3:11. Haya.
Usinikorofishe. Makutano wakamuuliza tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia mwenye kanzu mbili. Mwenye kanzu mbili ndio hii, angalia.
Mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Na ampe asiye na kanzu.
Na mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Nimeambiwa Biblia inasema mtu akiwa na kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Hana kanzu.
Wewe uko na kanzu?
Sina.
Kwa hiyo ninafaa nikupe nini? Niko naye mimi, niko nazo kanzu.
Niulize swali ya mwisho.
Nauliza hivi, unataka kanzu? Unaona sasa? Unaona sasa? Kwa hivyo wale walikuwa dini yao ilikuwa kutoka, ndio unaona kila siku tunasema hapa manabii wote kuanzia kwa Adam kufikia mpaka kwa Muhammad wote walikuwa dini moja na wote walikuwa Uislamu. Na kama walikuwa na dini nyingine, hebu niambie.
Na ilikuwa gani?
Ama nikupe mtihani kidogo tu. Ibrahimu alikuwa dini gani kwa mujibu wa kitabu yenu? Usiseme mimi nakusukuma. Ibrahimu baba wa mataifa, baba wa watu wote, alikuwa dini gani?
Rafiki wa Mungu, baba wa imani, dini yake ilikuwa gani?
Katika Biblia
Watu msikize.
Mimi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji?
Katika Biblia
Kwanza ni mzuri sana. Mwalimu jitayarishe, nimesikia hapa kuna mchungaji. Leo ndio amejitambua leo. Leo amekubali yeye ni mchungaji leo.
Leo amekubali.
Siku nyingine alikuwa hasemi. Sasa kama wewe ni mchungaji, nataka tuambie kwa mujibu ya vile mmefundishwa kwenyu, Ibrahimu alikuwa wa dini gani?
Kulingana na vile nimesoma Biblia, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Lakini Mungu akamwambia akatoke ndipo ambariki. Kwa hivyo inamaanisha Mungu alimwambia atoke kwa watu wake aende nchi ya mbali, kumaanisha alikuwa anataka aachane na hawa ili aanzishe msingi mpya.
Akatoka ende.
Msingi huo mpya alianzisha ni gani?
Ni gani hiyo? Hiyo msingi mpya alianzisha ni gani?
Alitaka abadilishe ile dini aliyokuwa nayo.
Alibadilisha dini, hata kama alibadilisha dini kutoka Uislamu, alienda dini gani?
Alikuwa akaweka msingi gani ya dini?
Simbo tu.
Wakati huo hakuwa akiabudu katika dini, alikuwa anajenga madhabahu, anamtolea Mungu, anaomba pale. Kwa hivyo haikusemwa ni dini gani. Kwa hivyo kutoka pale.
Kwa hivyo tuseme in short, Biblia iko mamu kuhusiana na dini ya Ibrahimu.
Kwa hivyo kuhusu dini ya Ibrahimu, si kuona katika Biblia mahali ambapo imeandikwa kwamba Ibrahimu aliingia katika msikiti.
Biblia haisemi.
Asante sana. Sasa wacha mimi upande yetu nikuonyeshe. Mimi najua sisi tunatoa ushahidi. Tunasema hapa ni pahali ya kutoa ushahidi. Ukisema kitu unatoa ushahidi.
Katika Biblia hakuna.
Kwa hivyo katika Biblia hatujaona. Sawa? Haya, twende kwa Korani. Korani 2:125. Nimalizie. Nichukue swali lingine.
125. Nakumbukeni, angalia hapa.
Aha.
Usiangalie kule mbinguni, angalia hapa kwa vitabu. Nakumbukeni habari hii pia, tulipofanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyieni pawe pakusalia.
Aha. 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 Ndio. Kumbe nyumba ile ambayo iko Maka ndio Ibrahimu alikuwa akifanyaje?
Hiyo ni kwa mujibu wa Quran, lakini sio katika Biblia.
Kwa hivyo Korani ndio kitabu peke yake inasema Ibrahimu alikuwa anaenda msikiti wa wapi?
Na sio peke yake, pamoja na watoto yake.
Katika Biblia mahali ambapo Ibrahimu alitolea Mungu sadaka ndiyo palipokuja kuitwa Betheli, na hapo ndipo Mungu alimtokea Yakobo alipokuwa anatoroka. Betheli.
Betheli kuna nini?
Hapo ndipo mahali ambapo Ibrahimu alikuwa anatolea nini sadaka zake, na baada wakati Yakobo alipokuwa anatoroka, Mungu malaika alimtokea Yakobo pale pale Betheli. Mahali pale palikuwa panaitwa Luzu, lakini ikabadilishwa jina ikaitwa Betheli.
Palikuwa na nini? Wewe unaniambia mambo ya mji kama Nairobi, Mombasa, nani? Hapo Betheli kulikuwa na nini?
Utupigie story ya Betheli ilikuwaje?
Wakati huo haukuitwa Betheli, uliitwa Luzu.
Oh.
Haukuwa mji mzuri.
Nani
Kwa hivyo hakukuwa na kitu yoyote.
Ya.
Kwa hivyo hakuna kitu yoyote tunaweza kuunganisha na Ibrahimu.
Si hapo ndipo huo ndio mji ambapo Mungu alimtokea Ibrahimu akampa ahadi. Ilikuwa ni sehemu hiyo.
Nafikiri hapo mchungaji, hata kama wewe ni mchungaji hapo umeshamsha.
kondoo wameamua.
Hamshamsha, lakini sitaki kukusukuma sana, useme nimekusukuma. Nimesukuma. Swali la pili, uliza swali la mwisho nikuitie mwalimu.
Nauliza swali la mwisho. Nauliza swali la mwisho.
Mchungaji na kondoo watakuwaje?
Israeli ni nani? Israeli ni nani?
Kama mchungaji ndio huyu.
Israeli ni nani? Mwalimu wako wapi? Akubali mwalimu?
Ya Mungu.
Anauliza Israeli ni nani?
Israeli ni nani eh? Haya. Lakini mimi naona afadhali kondoo kuliko mchungaji.
Aya, anauliza Israeli ni nani? 24:32 kama sijakosea, kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
Kama sio 24:32 ni 32:24.
Acha niangalie 32:24.
Hiyo Mwanzo tu
32:24. Acha niangalie.
na 4 Mwanzo unaipiga nini?
Yakobo
Asikiza, umeuliza Israeli ni nani? Sikiza hapa ni 32:24 Mwanzo.
24 Mwanzo.
Naam.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye meleka hata alfajiri.
Asante. Asante. Naam.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvugu wa paja lake, ukateguka uvugu wa paja la Yakobo.
Naam. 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 Naam.
Alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende zangu, maana kuna pambazuka.
Naam. Aha. Maana. Naam.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Aha. Asante.
Akamuuliza, jina lako nani?
Aha.
Akasema, Yakobo.
Aha.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli.
Bali. Hey. So Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Na huyu Yakobo akazaa wana 12, ndio wanaitwa wana wa Israeli. Kabila zikatoka pale, kabila 12, yani maanake watoto wa Yakobo.
12
Ni sawa.
Na katika Uislamu tunaitwa alipewa hiyo jina Israeli kwa sababu alikuwa anapenda kutembea usiku, ndiye akaitwa Israeli, night mover, akaitwa Israeli.
siku night mover.
So ni yeye yule Nabii Yakub akaitwa Israeli kwa jina lingine, na Biblia imekubali ni yeye huyo.
Kwa hivyo mmelijibu sawasawa vile nilivyotaka lijibiwe.
Oh.
Tukasomewa kwamba ndugu wa Israeli alikuwa Ishmaeli. Hapana, alikuwa Esau. Ndugu wa Yakobo alikuwa Esau.
Asante. Hakuna shida. Sasa naona unarudi nyuma. Kama ndugu wa Isaka alikuwa Esau, je, katika Esau kuna nabii aliyetoka katika lineage ya Esau? Na huyo nabii aliyetoka katika lineage ya Esau anaitwa nani jina lake?
Hilo nilikuwa nataka tumuweke sawa kwamba ndugu wa Yakobo alikuwa Esau.
Sina shida.
Ndugu wa
Kama dini nataka tuelewane, maanake sitaki nirudi nyuma. Inasema vizuri, nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako wewe Musa. Na wewe umetuambia ndugu wa kina Musa ni Esau. Sasa kama ni Esau, nabii gani aliyetoka katika lineage ya Esau aliyefanana na Musa? Ungetupa anaitwa Kamau ama anaitwa Njoroge.
Short and clear.
Short and clear, manake elimu ni kuelewa. Sasa ungetuambia nabii aliyetoka katika Esau alikuwa anaitwa Kamau au Njoroge?
Short and clear bana. Ama tukupe Biblia ufanye research.
Si wewe umesema ni mchungaji.
katika mambo ya ndio
Sasa mchungaji, hizi vitu utakuwa unashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa?
Tena tunaambiwa huyu nabii ni mfano wako wewe Nabii Musa. Maanake Nabii Musa alipewa unabii akiwa na miaka 40. So huyu nabii pia atakuwa na miaka 40 wakati anapata utume wake. Pia Nabii Musa alioa wake na akazaa. Huyu nabii pia ataoa na azae. Sasa ungetupa nabii gani anayelingana na Musa aliyetokana katika kizazi cha Esau?
labda hajatokea bado.
Bado hajatokea, so anakuja kutokea. Aya. Unajua sasa huyu ni mchungaji ndio amesema leo yeye ni mchungaji na anasema huyo nabii bado hajatokea. Atakuja kutokea. Hatuwezi kumpeleka mbali. Una swali? Hatuwezi mpeleka mbali. So kama uko na swali lingine, na wewe unakuanga mchungaji, uko na kanisa eh? Ama ni mchungaji wa matatu ama ni wa nini?
Mchungaji wa matatu stage ama
Niko na kanisa
Uko na kanisa.
inaitwaje?
Asante sana. Na hiyo kanisa wewe ndio unachukuanga sadaka unabeba?
kabisa.
Unabebanga.
Na mnasikia anasema kabisa
Sasa katika Biblia, maanake mimi naulizanga wachungaji wanakasirika. Na sitaki nilete tena ilete vita kama wakati wa Sunday. Maanake wachungaji wanakaanga umumu, wananiambia wewe unaharibu unga yetu wewe. Wanasemanga wewe unaharibu unga yetu. Ndani ya Biblia ni wapi inasema wachungaji waitishe sadaka? Maanake mimi nimetafuta sijapata.
Katika Kumbukumbu la Torati Biblia inasema kwamba Mlawi alikuwa nani? Alikuwa mchungaji.
Wapi inasema Mlawi ni mchungaji? Kwa sababu Mlawi ni kabila ambayo imetokana na wana wa Israeli,
kabila ya watu
Katika ni sawa.
kabila ya Walawi, na wewe hujatokana huko.
Ni sawa.
Sasa swali ndogo tu, tusiende mbali. Wapi inasema wewe mchungaji ukule sadaka? Kwa sababu wewe sio kabila ya Walawi. Walawi walikuwa wanapewa kitu kwa sababu hawana urithi katika mali ya wazazi wao. Walawi hawakuwa wanarithi, lakini wewe umerithi kwenyu shamba. So wewe huwezi kuingia pati ya Walawi. Walawi walikuwa hawarithi mali ya baba zao, lakini wewe ni mtu hapa Kenya, tunajua usarithi shamba yako kama ni hapa Kisumu. Sasa wewe huwezi kuingia katika Walawi. Walawi walikuwa hawamiliki chochote, hawana gari, hawana chochote Walawi.
walikuwa wanatoa huduma ya Mungu peke yake.
So wao ni huduma peke yake, hawana kitu wanahifadhi. Wachungaji wanapochukua sadaka wananunua mashamba, wanarithi vitu, wanajenga manyumba. Tusidanganyane. So wewe hauwezi kuingia pati ya Walawi.
Walawi wanaambiwa wapewe kwa sababu Walawi hana chake.
Iko hivi.
14, ngoja na utajibu 14 14 22 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Ngoja ni
14.
Unataka kujiingiza kwa Walawi?
Na wewe uko huko.
Walawi walikuwa hawawezi hata miliki gari. Wachungaji wanamiliki magari baba.
Wewe maprado, marange.
Tuko nao bana, tunawajua humu.
Wewe unacheza bwana.
Wanajenga manyumba wanakodisha kwa pesa ya sadaka ya watu. Shehe, mbona mwakula haramu ya watu bana?
Kula jasho za watu.
Jasho ya watu, watu wanatoka kibarua alafu wewe unachukua unakula unashiba. Lakini sikupigi bomu sana. Unajua nisije nikaharibu kanisa yako. Sikiza nimalize.
Pengine wafasi wako hapa.
Pengine wafuasi wako hapa wakose kutoa sadaka, alafu wachungaji wananichukia kwa hii. Sikiza habari.
Inasema hivi, Kumbukumbu la Taurati 14:22 inasema usiache kutoa zaka.
Enda katika 28 28.
Ni hapo mwisho.
Utakula na kina nani?
Kila mwaka wa tatu mwisho wake utatoa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo ulioweka ndani ya mlango yako na Mlawi, kwa kuwa hana fungu wa kurithi
Na Mlawi. Kwa kuwa huyu Mlawi hana mahali ya kurithi,
wala urithi pamoja nawe,
wala Mlawi hakuwa anarithi kwao. Walawi walikuwa ni watu wanajitolea, hawana urithi kwao, hawana mali kwao. Sasa ndio unaambiwa wakati unatoa fungu la 10 waangalie kidogo wapate kitu ya kula, wasikufe kwa ajili ya njaa, kwa sababu Mlawi hana gari, hana kwao, hana chochote.
wapate kitu ya kukula.
Ni ndege wa Mungu tu, ni kama ndege wa Mungu, hana kitu. Ndio unaambiwa umpe kwa sababu hana. Lakini hao wachungaji wengi tumetoka mafamili moja, wanarithi. Wewe ukipatiwa kuota eka na yeye anapatiwa kuota eka. Sasa yeye hafai kula sadaka. Sije ukastuka. Sasa ati sadaka wanapeleka kwa Mungu. Mungu anapatananga naye wapi achukue sadaka? Sadaka ni watu wanakula, tusidanganyane tutapeleka kwa Mungu. Napeleka wapi kwa Mungu?
Nane.
Wacha nisikukimbishe katika hiyo.
nipe muda nami.
Nataka nikupe muda kidogo tuende kwa swali lingine.
Wao wanapeleka tumalize naisha haya.
Basi nimetaka kusema hivi. Mlawi hapa Kenya hayupo, ni kweli.
Kabisa.
Lakini
Sasa mchungaji ndio tunazungumzia,
Usiweke lakini
basi
tuondoe Mlawi kwa sababu hapa Kenya hayuko, kwa sababu Wakenya wanarithi. Ukipata kama ni Mkamba hapa amerithi kwao hapa Kitui, Mkikuyu amerithi kwao hapa Kiambu, huyu mwingine Mluya amerithi kwao pale Kakamega na Chamahoho amerithi. Sasa muache huyo au amerithi. Tunataka huyu mchungaji, huyu anayejiita mchungaji. Katika Biblia nzima, nani alimpa authority ya kuchukua sadaka kwa watu? Mchungaji. Imeandikwa wapi mchungaji achukue sadaka kwa watu na akule wapi?
akule sadaka.
sawa. Unakumbuka kwamba katika Biblia Yesu huyu Yuda Iskarioti alikuwa mweka hazina. Hiyo hazina ilikuwa inatoka wapi?
Tunataka evidence. Haya,
Ukiangalia Yuda Iskarioti alikuwa ni mweka hazina na Yesu hakuwa anafanya kazi. Hizo fedha ambazo Yesu alikuwa anamtuma Yuda kwenda kufanya manunuzi ya vitu zilitoka wapi kama watu hawakutoa?
Mimi sina shida. Ili tuende vizuri, wapi Yesu maisha yake aliambia watu leteni sadaka?
walete sadaka
Kwa sababu Yesu anasema hataki sadaka, 12:7 kitabu cha Mathayo. Sasa Yesu mwaka gani ulisikia ati alichukua sadaka?
12:7. Ati Yesu alikuwa na hazina
Sikiza 12:7. Tulia, nataka tuende polepole.
na hana kazi, hazina inatoka
Hawa wachungaji unajua wananifuata sana, wananiambia nawaharibia soko. Sitaki niwaharibie soko. 12:7.
12:7 mambo ni ya Mathayo. Lakini kama mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehema, nataka rehema, wala si sadaka.
Yesu anasema mimi sitaki sadaka, na ndio maisha yake Yesu. Hujawahi sikia akiambia watu nileteeni sadaka. Yesu anasema mimi sitaki sadaka, mimi nataka rehema. Na wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwakataza wakihubiri kuitisha watu kitu. Aliwakataza 10:10-7 kitabu cha Mathayo. Aliwakataza kwa sababu itakuwa ni kuuza, unauza neno la Mungu, ati lazima uombe mtu akulipe, hiyo ni kuuza. Yesu anawaambia mumepata bure, toeni bure, msije mkauza neno. Lakini sasa imekuwa ni biashara. Kila mtu anaweka biashara katika neno ili ashibe na watoto wake. Sikiza, wanafunzi walikatazwa Kufanya biashara na maneno ya Mungu. Kila mtu aende afanye kazi, na ndio unaona hata Paulo alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza, sijui kama ni ngozi
Ngozi.
Alikuwa anatengeneza tent ili akule katika jasho lake. Paulo mwenyewe hajai kuchukua sadaka. Sasa hawa wachungaji wa leo hawataki kufanya kazi, wamejifunza kwa nani?
Wacheni uvivu bwana. Fanyeni kazi.
Mtu ambaye hafanyi kazi hata hafai kula.
Kula.
Sasa hao wanaofanya kazi ndio wanaibiwa. Sikiza vizuri, pole lakini na hiyo hiyo 17.
Haya. Mathayo 10:7, mambo ni ya Mathayo.
Naam.
Sikiza Yesu anaambia wanafunzi wake nini?
Naam.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme mbinguni imekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo. Mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Tulia. Yesu anawaambia hiyo kipawa umepata bure, toa bure. Si ati unatoa alafu unaambia mtu atipanda sasa mbegu. Hakuna. Amesema umepata bure hiyo uwezo, toa bure, malizia chini.
Ati takasa neno.
Hakuna mambo ya kutakasa neno, hiyo hakuna.
Mambo ya kutakasa haijatakaswa na Mungu.
Maliza chini usikie.
Acha bwana jamani. Inasema hivi, mumepata bure, toeni bure.
Teremka.
Musichukue dhahabu
Sikiza, usije ukaambia mtu lete dhahabu ndio umbariki, hakuna. Malizia.
wala fedha
Wala fedha, fedha ni silver, usichukue kwa mtu silver ati umwambie ndio umbariki. Malizia.
wala mapesa, mapesa.
Wala mapesa, usije ukachukua mapesa kwa watu.
Kumbe mpesa ilikuwa
Sawa?
kweli. Angalia, angalia ni mpesa, angalia ni mpesa.
Sawa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja nieleze mahali.
Sasa ili pasta sisi tuone, angalia, ili tuonekane waongo, ili tuonekane waongo.
Ngoja kwanza.
Wanafunzi wa Yesu 12 siku gani waliitisha watu sadaka?
Ngoja nielezee huu mstari inachomaanisha. Alikuwa anawaambia kwamba wanapoondoka wasibebe chochote maana watalishwa.
Haijasema.
Sina shida, angalia Ali. Sikiza Ali. Ali, hata usiwe na wasiwasi, hata usisindanie na yeye. Haya, hiyo tuache basi, hakuna shida.
Na ukiteremka chini inasema mtakapokaribishwa na mkose kupewa chochote, mtakung'uta mavumbi na muondoke.
Wachukue.
Hiyo ni laana mmewaachia.
Hakuna shida.
Ilikuwa hivyo.
Hakuna shida, wala sina shida pasta. Sina shida pasta. Pasta, nataka tuende polepole. Je, katika hii Biblia usiende mbali. Hii Biblia kuna mahali imeruhusu pasta wa kule sadaka? Hiyo ndio nataka tu, Biblia mzima, kwa sababu pasta wanasumbua watu na sadaka na kusema ati usipompatia sadaka utalaaniwa na Mungu. Walitoa wapi hiyo authority ya kuchukua sadaka kwa watu, wakati hata Paulo hajachukua sadaka kwa watu? Nyinyi mlipewa na nani hiyo authority? Mnaenda mnaambia watu kila mwisho wa mwezi lete fungu la 10, kila sijui kwa kazi unafanya leta. Walitoa wapi? Kama sio nyinyi mlikaa chini na jopo yenu mkatengeneza namna ya kujitajirisha.
Ni ukweli kuitisha sadaka ni makosa.
Bas. Bas, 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 bas. Bas, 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 bas.
Subiri.
Bas, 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 bas.
Sijamaliza.
Bas, bas, bas. Abana, abana, abana. Bas, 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 bas.
Sijamaliza.
Bas.
Ona.
Bas, bas, bas.
Ngoja.
Bas, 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 bas.
Nilikuwa bado naeleza.
Bas.
Sasa sijamaliza.
Haya, utaeleza, utaeleza, utaeleza. Bas, bas, bas. Nani wako na swali? Kuna kaka hapa naona kama alikuwa na swali.
Ona. Sasa mbona mnaenda kwa mkato?
Hakuna shida, hakuna shida.
Si mungengoja nimalize maelezo yangu.
Tumemaliza. Angalia.
Nilikuwa nimeanza maelezo, sijamaliza.
Maelezo hatutaki.
Asante.
Umesema
Asante pasta, umemaliza.
Sasa hiyo unaona?
Unajua hii ya kuongeza hata nini? Unajua, ngoja pasta, sitaki niongeze hiyo.
Si kwamba nataka kutengeneza.
Unajua kwa nini sitaki hii mada iende sana? Wachungaji wengine wakeleka nje na mimi najua.
Ona.
Sasa wewe usagongelea tena msumari.
Sasa unaona? Sikuwa namaanisha hilo.
Sasa
Ona. Sikuwa namaanisha hilo.
usiongeze. Haya, tulia. Hakuna shida. Haya, tulia.
Ngoja niseme,
Haya,
mchungaji, wenzako watakulaumu.
ngoja niseme.
haya, sawa.
Si ngoja nikamilishe.
Hakuna shida, utakamilisha kesho. Kesho njoo na hiyo.
Sasa ni kama ninajua mko sawa.
Swali nani huyo mwingine alikuwa na swali? Nataka nichukue hiyo swali. Haya, karibu brother.
Kwa hivyo nakanusha kile nilichokisema.
Siku mingi maswali bana.
Kwa maana nilikuwa nasema hivi, sadaka mtu haitishi, ni mtu anatoa kwa hiari.
Hauna swali?
Nilikuwa nataka kumaanisha hivyo. Atoe kwa hiari.
Goja, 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 goja. Asa, goja basi.
Hapana.
Goja.
Nilikuwa nataka kusema kwamba haikuwa hivyo.
Asa badilisha kibao, tulia.
Nilikuwa nataka kusema kwamba sadaka haitishwi, mtu hutoa kwa hiari.
Oh, asante. So ukiona pasta ako kwa TV anasema utoe sadaka, hiyo ni wizi eh?
Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa.
Ni wizi.
Mtu atoe kwa hiari.
Umesikia ni Wakristo eh? So ukiona Sunday usikie pasta amesema ati imefika ni wakati wa kutoa sadaka, ujue huyo pasta ni kulingana na pasta, sio mimi, yuko hapa, sio mimi.
Hiyo ni makosa. Hivyo ni
Sio mimi. Anasema ni wewe utafute sadaka upeane kwa kutaka kwako. Na sadaka tunaambiwa tupewe watu gani? 9:60 Qur'ani.
Wacha tukuonyeshe wenye anafaa kukula sadaka.
Hii mada mimi nitaacha kuizungumza, maana wachungaji watanichukia bure.
9:60, lakini mchungaji yuko mzuri.
9:60.
Yuko mzuri sana.
9:60 tumalize tuchukue swali lingine.
Swali lingine sio?
Pastor pole, lakini kanisa yako utaniita nihubiri siku moja, lakini sihubiri mambo ya sadaka.
Tunawacha siku ya sadaka hakuna.
Sikiza 9:60 baba.
Hata tutaambia kwa hiari watoe tu.
Haraka haraka niingie kwa maswali.
Sadaka, angalia hapa. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
So kama wewe Mkristo uko na sadaka na mchungaji amesema sadaka hakuna mchungaji anafaa kuitisha, na tunaambiwa sadaka inafaa kupewa maskini. So wewe Mkristo tafuta maskini, nenda upatie sadaka. So mchungaji sio maskini kwa sababu mchungaji anafanya kibarua.
Kwa hivyo
Watu watakufa njaa.
nasema hivi,
Wacha tuingie swali lingine. Karibu baba.
Tumaliza.
katika Biblia kuna sadaka aina mbalimbali, sio moja.
Haya, karibu. Sawa, hakuna shida, hakuna shida. Wewe mchungaji sasa sawa kuelewa.
Niko na swali.
Sio kuangusha, unajua hii mambo ya sadaka na ati suti atanunua na nini? Kwani hao wengine wananunua na nini? Kila mtu afanye kazi. Sio wewe unagojea wengine wanakufanyia kazi, wewe unakula jasho ya watu, alafu wewe umetulia tu ati unasema nikubariki Mungu. Hapana. Sadaka zipewe maskini, wale watu hawajiwezi.
Na kama hufanyi kazi, hufai kula.
Na mayatima. Wewe enda ufanye kazi kama wanaume wengine bana. Tujenge nchi. Kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa Luis,
Ruiz, asante sana. Mimi naitwa Salim Muislamu. Ruiz, wewe dini gani?
Mkristo.
Asante sana.
Bwana fikiria.
Swali gani ungependa kuuliza? Mambo ya sadaka tumemaliza. Ni swali lingine gani unataka kuuliza? Kwa sababu tulikuwa na mchungaji na amemaliza hiyo story. So tusirudi mambo ya sadaka.
Sadaka usiulize.
Niko na swali kwenyu.
Lete hiyo swali kwetu.
Mbona nyinyi mnakatanga mambo ya umbwa?
Kwa nini tunakataa mambo ya umbwa? Kwa nini sisi hatukatai mambo ya umbwa? Kukataa umbwa ni kiumbe cha Mungu.
Yaani kuingia kwa msikiti.
O, kuingia kwa msikiti. Kwani kanisani umbwa anakuruhusiwa kuingia?
No, unapata saa ingine kama kule wakati kwa mlo, wakati kama kuko na mlo.
Ndio nauliza. Unajua unapouliza swali lazima tujue opposite ya kwenu. Unaona? Sasa unajua yeye anasema sisi Waislamu tunakataza umbwa kuingia kwa kanisa. Sasa mimi nataka nijue, je, tunakataza umbwa kuingia kwa msikiti? Na ni kweli sisi tunakataza umbwa kuingia kwa msikiti kwa sababu akiingia ataenda ahale pale kwa msikiti, ataenda akojoe pale kwa msikiti, na ni mahali watu wanaenda kuabudu.
Ama ukojoe huko.
Sasa yeye namuuliza, je, kanisani mwakubali umbwa ziingie kanisani?
Hatukubali.
Bas, sasa nyinyi na sisi ni the same.
Kubali.
Sasa zote tunakataa. Sasa unajua hiyo, unajua swali yake najibu namna alivyokuja.
Wakati wa mlo, wakati wa mlo.
Ama mnataka nimjibu namna gani?
Msikiti watu wanakula nini ndani?
Kwanza wakati wa mlo, wakati kuko na sherehe, upata mbwa pale anakula ile mabaki.
Unajua? Ngoja.
Lakini nyinyi mkimwona ndani.
Tulia wewe. Tulia, tulia. Ni mimi unauliza. Tulia. Mwache.
Wacha ukaenda. Wewe unaenda kutoroka.
Usiende. Usitoroke.
Huyu ni mtu yetu amepotea. Huyu ni mtu yetu amepotea, unajua?
Siendi.
Mimi najua, tulia.
Amekuwa Mkamba.
Tulia, hakuna shida. Unaona, nyinyi hamruhusu umbwa kuingia kanisani na sisi Waislamu haturuhusu umbwa kuingia msikitini. So tuko fair. So sijui shida ni gani unataka.
Shida ni nini?
Hata kuku haturuhusu aingie msikitini kwa sababu atakunya pale kwa msikiti, itakuwa kazi nyingi kufagia, kuondoa hiyo uchafu.
Kuosha nini na ni kazi mingi.
Unanipata vizuri?
Kujeni hapa.
Kama una swali utakuja.
Kama una swali utakuja hapa.
Mimi nilikuwa nauliza hivi, unaona wakati wa
Mwache, mwache, mwache.
Funga debe wewe.
mlo, yaani
Ali,
Debe yako.
kuko na sherehe pale utapata umbwa inakula ile mabaki, si ndio?
mwache huyo mimi namjua. Na sisi tukifanya sherehe hatufanyi ndani ya msikiti, sherehe inafanywa nje. So nje umbwa akija anawekewa mle, anakula tu kwa raha zake. Kwa sababu ndani ya msikiti sehemu ya kuabudia. Umeelewa?
Sawa, nimeelewa.
Ubarikiwe sana. Sasa kuwa Muislamu.
Iko hapa, iko hapa, acha tumsomee haya.
Na Biblia pia inakataza mambo ya umbwa kunini.
Iko hapa. Wacha nikusomee, acha.
Haya, 3:2 kitabu cha Wafilipi.
Filipi 3:2. Jihadharini na maumbwa, jihadharini na maumbwa, jihadharini watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana si tu tohara tumwabudu Mungu Kwa roho na kweli.
Asante. Unasikia to Unasikia, ukiwa msafi unajihadhari na umbwa, kwa sababu umbwa ana mambo zake zake.
Unaambiwa jihadhari, ni Biblia inasema.
Pata vizuri eh? Mnyama ambao ananga shida sana ni paka, kwa sababu paka ni ngumu sana aende haja kila mahali. Kama wewe umelisha paka unajua. Lakini umbwa ukiweka hata hapa ataendea haja hapa, lakini paka kidogo ako na hiyo nidhamu.
7:6 Mathayo.
So karibu sana.
Acha tukuongezee maneno ya Yesu hapa.
7:6 Mathayo, sikiza hata Yesu anasema.
Hii ni maneno ya Yesu. Acha tukuongezee hiyo. 7:6 inasema hivi.
Naam.
7 akawaambia oh sorry, ni kwa Marko kubwa.
6. Oh, sio 30. Aya, chap chap.
Wewe time.
7:6, dakika ziko.
Ai, bado dakika 5 tu. Usiseme iko.
Safiri.
7:6 mambo ni ya Mathayo inasema.
Naam.
Inasema hivi. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu,
Msiwape umbwa kilicho kitakatifu. Hata Yesu alikuwa amekataza. Ndio unaona tunawekea umo kando kando, hatukuli nao kwa sahani moja.
wala msitupe lulu zenu mbele za nguruwe.
Wala huwezi kutupa lulu zako katika nguruwe. So hiyo tumekatazwa mambo ya umbwa, hata Yesu amekataza.
Umeelewa?
Haya, ningeomba huyu kaka huyu kaka huyu kofia huyu.
Sawa. Usione ni rafiki yako sana mbwa.
Anaongea nje.
Akuja ulize swali.
Kuna mtu
Njoo huyu kofia huyu. Huyu kofia nilikuwa nataka. Ah, si unaona? Si unaona? Mimi najua ukiona mtu anaongea huko nje ni kwa sababu kuna kitu anaficha. Wa kweli wanaongea hapa. Wachungaji wenyewe wanakuja hapa wanakiri kwa mdomo yao sadaka ni makosa kuchukua. Lakini mimi nawaharibia soko, najua hiyo. Sitaki niwaharibie tena wachungaji soko. Wanakasirika nikiwaharibia soko. Kuna mwingine?
kabla ya siku ya mwisho kuna mahali pa
Ngoja wacha nichukue swali ya mwisho hapa. Wacha nichukue swali ya mwisho.
tena.
Ah, kuja kaka pala. Swali moja tu. Oh, mashallah nuru naiona eh.
Jana ako hapo bana. Ah, njoo ulize swali moja bana.
Oh, na swali. Ai. Nani huyu anachukua hiyo swali ya mwisho? Ah, wacha nichukue hawa madada.
Mimi naitwa Ali na wewe?
Madada wako hapa. Ah, karibu dada. Wala usiogope, unaogopa kwa nini?
Milton, wewe Milton yuko hapa.
Karibu.
Milton yuko hapa, ulize swali yako.
Nimekuchagua dada, karibu. Karibu, wacha tusikie hii moja ya dada. Karibu dada.
Na hatujaongea na madada hata siku nyingi.
Dada sijapatana, karibia hapa, hata wewe karibu, acha kumwacha nyuma.
Milton, nipe nafasi huyu dada aulize swali yake.
Karibia hapa, asiogope.
Haya, wacha dada aulize.
Wanakuita nani?
Jemaima.
Jemaima. Jina kubwa hilo eh. Jemaima, Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu leo umewapata? Tumekaa sana kwa msikiti siku hizi tunatokea tokea kidogo barabarani. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Kama mwasema sadaka tusipee pasta, tusaidie maskini. Au maskini tutawatoa wapi? Ama
Hakuna jirani yako maskini?
mtu mwenye utakutana naye kwa njia umbariki, ama unambariki na nini?
Ah, tulieni, tulieni. Tulieni, labda mahali anaishi hakuna masikini. Tulieni.
Pengine
Haya, dada, masikini ni yule mtu ako chini yako. Wewe unaweza afford kununua nyama, kuna mtu hawezi kuafford kununua unga. Huyo ndiye anaitwa maskini. Maskini ni ule mtu hawezi peleka mtoto wake shule na wewe uko na uwezo. Unamlipia shule hata kama ni tamu moja, hiyo ni sadaka. Unaweza ukamnunulia unga, hiyo ni sadaka. Hapa kijiji tuna maskini wengi, tumebomolewa nyumba huku. Kama una habari, wengine hata wameweka kampi kwa shule.
hakuna matajiri wanaishi
Unaona, unaenda unawasaidia. Mwingine ni yatima, bwanake amekufa, alafu yeye amebaki ni mama, ako na watoto watatu, analea peke yake na kazi yake ni kufua nguo. Hana uwezo mwingi, unamnunulia bando moja ya unga, hiyo ni sadaka tosha. Au unanunulia wale watoto nguo, hiyo ni sadaka tosha.
ama ukawalipia renti ya nyumba.
So maskini ni wale hawawezi. Unajua mchungaji alikuwa hapa ndio amesema mwenyewe, kwa sababu nimemuuliza wapi mnaambiwa mchukue wakati nyinyi mnaenda na Range Rover, wale wengine maskini, akasema hakuna mahali tunaulizwa na Mungu. Yaani kampango yao walipanga wakaanza kuchukuanga sadaka.
Swali.
Lete.
Kama ukienda church usipotoa sadaka hamtaenda hivi na pasta, yaani hamtakuwa kitu moja. Sasa tukae kwa nyumba ama tuende tu church na tusitoe huko sadaka?
Yesu anasema mwache.
Yaani bila sadaka huwezi abudu.
Ni kweli kwa sababu anaambiwa lazima alipie pale, lakini Yesu anasemaje? Anasema unapotaka kuomba ingia katika chumba chako cha siri.
Cha ndani
Hakuna mahali amekwambia lazima uende kanisani, kwa sababu ule unaenda kupata kanisani ni mchungaji 56 Yeremia, na anataka pesa, anataka kwanza hao madada ndio wanatoa pesa mingi sana, wanadhurumiwa sana wanadada.
na anataka pesa. Wewe. Hao ndio sikiza mchungaji Mungu anazungumziaje?
Sikiza 56, Mungu analalamika kwa ajili ya mchungaji.
Yeremia 56.
Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao maskini wamewapoteza.
Mungu anasema wachungaji anakupoteza kwa sababu anakuambia uwezi abudu ati bila kutoa sadaka. Kwani unalipishwa hiyo ibada? Ibada ni free. Unaenda kuabudu Mungu free, haulipishi chochote. Kutoa sadaka ni hiari yako.
Ni hiari yako.
Una uwezo, unasema wacha nitoe sadaka ya 500, nitapea nani? Huu kijana wa jirani hana viatu.
Hana viatu, mnunulie viatu.
Unaenda unanunua viatu unampatia, hiyo ndio sadaka inatakana. Unapata mama yatima hana, unapata watoto yatima hawaendi shule, wanavaa nguo ziko na kraka uniform, unanunua uniform, wanaenda nao mwaka moja, hiyo ni sadaka nzuri.
Ama nenda kwa shule ukamlipia karo.
Ama unaenda kwa shule unaambia headmaster usifukuze huyu, mimi nitamlipia mpaka afike class 8 ama afike mpaka form 1, na unalipa.
Bana.
Ama unapelekea mama yake. Hizo ndio sadaka. Alafu huwezi toa sadaka wakati kwenu kuna shida. Kwanza unaanza kwenu nyumbani.
Kuna shida.
Charity begins at home. Kwanza unaangalia mamako na babako. Allah. Wewe unaletea watu sadaka huku na kwenu, kumbe shida tupu imejaa, unaanza pale kwenu.
Kumbe mama yako anavaa matambara ya mtumba na wewe unamnunulia mchungaji suti.
Kwa sababu baraka inaanza nyumbani. Enda nunulia babako suti kwanza, babako mzazi na mamako mnunulie nguo nzuri, waambie wakuombee dua kwa Mungu, Mungu atakubariki, kwa sababu baraka inatoka kwa wazazi.
Nguo nzuri. Wazazi.
Lakini wewe unakimbizana na wachungaji humu humu bana. Ha?
Ai.
Mwingine anakuambia kupake mafuta. Uliona mwingine anapakwa mafuta bana.
Anapaka bibi ya mtu mafuta.
Bibi ya mtu anapakwa mafuta. Makosa hiyo, hizi vitu hakuna. Unanipata?
Haya, swali lingine.
Sa baraka haitoki kwa pasta,
Inatoka kwa wazazi wako.
Baraka itoki, baraka hakuna andiko yoyote kwa maandiko ati mchungaji ako na baraka. Watu ambao Biblia inasema wako na baraka ni wazazi. Watu ambao Qur'ani imesema wako na baraka ni wazazi.
Wazazi wako. Wazazi.
Ukitaka baraka, Mungu ndio first.
Mungu ndio first.
Mungu ndio wa kwanza, wa pili ni wazazi. Kwanza unamshukuru Mungu, alafu unakuja kwa wazazi. Hauwezi kuwa wewe unamwabudu Mungu na unadharau wazazi wako, utaenda motoni. Hata uabudu Mungu mara 70 kwa siku na unadharau wazazi wako, unaenda motoni. Ukiabudu Mungu lazima uwapatie insani wazazi wako wawili. Kwanza unaanza na Mungu, ya pili wazazi. Suratu Luqman 31 aya ya mwisho tumalizie na hiyo. Wewe ati unapenda mchungaji kuliko mzazi wako, wewe unaenda motoni.
Alafu
Lazima mzazi wako. Watu wanadharau sana wazazi. Bila mzazi hakuna baraka mnapata. Kwanza hata kama ukiabudu Mungu lazima uwaheshimu wazazi.
Pasta anaweza kulaani.
Pasta hawezi kukulaani. Hiyo ni vitisho.
mzazi wako
Mzazi ndio anaweza kukulaani na ukaenda motoni mzazi. Pasta hawezi kukulaani, anakulaani kwani ako na damu yako? Yule mtu ako na damu yako ni babako na mamako.
ni babako na mamako.
Huyo ndio ako na nini? So, tulia. Tulia. Sikiza hii Qur'ani inasemaje? 31 nianzie 15 ndio tumalizie.
30 na 15
Inasemaje?
inasema hivi: na tumemuuzia mwanadamu kufanyia ihsani wazazi wake.
Sikiza, tumemuhusia mwanadamu kumfanyia insani wazazi wake.
Wazazi wake, mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka 2, ya kwamba unishukuru mimi Mwenyezi Mungu
Asante. Teremka. Sikiza, kwanza unamshukuru Mungu. Mungu ndio first. Ukimshukuru Mungu alafu unafanyaje?
na wazazi wako.
Sikiza, kwanza unamshukuru Mungu, alafu wa pili ni wazazi wako. Mzazi wako ndio anaweza kukulaani, mzazi wako anaweza kukuombea baraka kwa Mungu. Mchungaji hawezi kukulaani.
Hana lolote kwako.
Hawezi. Kwa sababu hana damu yako.
Ai.
Mzazi wako ndiye amekubeba kwa tumbo. Yeye ndiye alisikia anakutoa mavi nini kila kitu mzazi wako.
Mama amechoka na kubeba. We
Huyo ndiye ako na baraka zako. Na ndio unaona watu wanapata laana kwa sababu wanakimbilia mchungaji, wanaacha wazazi. Wewe unaenda unapatia mchungaji 50,000, mzazi unampatia 500. Wewe utapata laana kuliko ibilisi.
unapata laana, shauri yako.
Anza nyumbani ndio upate baraka. Wazazi wakikubariki, wakikuombea dua, haina pasia kwa Mungu direct. Sawa?
Pasta hawezi hata nunua kitu kizuri, pelekea wazazi, piga magoti mbele yao akubariki.
So rudi nyumbani. Acha kunini. Bado dakika 20. Dakika imeisha, basi kuja kesho mapema.
Haya, dakika imeisha, hujachelewa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, kesho.